Nilikuwa naomba bosi uweze kushuka katika meza ya keki ukiwa na mtu mwenye jambo lake leo anamuita Rashmi.
Lakshmi baby party huyo.
Kaka kile Kiingereza eh? Kisi. Pale wameandika Kiingereza au Kindengereko?
Kama lugha ya Kigeni.
Ndio maana mimi naishia Rashmi pale baba.
Tetemeka.
Siwezi. Nilikuwa naomba tusogee tujongee hapa na tukio tuweze kula keki. Wageni waliko naomba tule keki kimjini mjini. Kula keki kwa Mama Lash, aje kula keki kwako.
Lakini ukiitwa kula keki ukipambwa kama maita Kikristo, ruksa kutubandika, ruksa kubandika ili jina lako tulipambe liwe juu juu. Ukibandika ukipita wima na sisi tunakupitisha wima vile vile.
Iko hivyo yani ndivyo ilivyo.
Yaani ukitupita wima na sisi tunakupitisha wima, hivyo ndio tunavyosema.
Utaka
Lakini ukipita kwa mbwembwe na sisi tunakupitisha kwa mbwembwe. Lakini nikwambie kitu dadangu, yaani kuna watu mimi nawajua kabisa wamepandika hela nyingi buku, nawajua.
oh. Umemchokoza, umemtaja Siaba hapo.
Yaani nawajua. Ai, huyo tena.
Una ugomvi naye. Utakavyokuja ndivyo tutakavyokupokea.
Habari ndio hiyo.
Hatari hatari.
Yaani hapo unatafuta umaarufu wako, unatafuta jina lako hapa leo. Kama umeitwa bosi, basi utatamba kiboksi leo. Kama umeitwa tajiri, unatamba kitajiri. Umeitwa misezi fulani, kama mume wako anakuhudumia, basi utatuonyesha kama kweli anakuhudumia au unamhudumia wewe.
Hilo ndio tatizo na ndipo lilipoanzia.
Hatari.
Unaambiwa habari ya mjini, tetea jina wewe.
Tetea jina lako.
Sio ndimu aniite anawaita anawajua, tatizo jina lako silijui. Nimekuita, nimekupamba ndugu yangu, unakuja kama umelazimishwa.
Haihusu.
Nitaendelea kukuita. Sio kweli. Aya, sasa hivi Mama Lash, Mama Lashmi, bosi wangu tajiri, kamata kisu tuweze kukata keki.
Nishi tengeneza mazingira sasa.
DJ twende taratibu. Matajiri kabisa. Wa kwanza kabisa kula keki yetu si mwingine tajiri bosi, udugu wangu wa faida, udugu wangu wa kiroho, Aisha Ng'agi, mama kama mama. Kwa heshima na taadhima, naomba njoo ule keki ya mtoto wako kimjini. Luksa tajiri bosi, mtu mwenye jambo lako siku ya leo kutubandika ma MC wako. Baada ya hapo kuna mtu ambaye anatoka hapa na kula keki anaenda mbali, nitamleta, atakuwa mtu wa pili kula keki usiku wa leo. Kale keki ya mtoto wako kimjini mama.
Hivi nilikuwa naomba nimlete mtoto wetu anamuita Fia Tajiri, bosi kabisa. Njoo ule keki kimjini utuone na ndugu zako.
Bosi Fia,
Fia kama Fia.
DJ Kamata, DJ Kamata. Mimi natoa angalizo kwa wale watu wanaopenda kuwasema wamama wenzao. Fia anasema wakati unamsema mama yake Jabiri Mgangi, basi bifu analibeba winja winja. DJ mlete bosi Fia sasa, bosi Fia twende. Toto Jabiri Mgangi hiyo. Hey.
Twende bosi Tajiri Fia, twende.
Anaitwa Fia. Bosi Fia.
Mtu anamiliki ndoa yake mjini.
Bosi Fia.
Twende bosi. Studio. Naomba twende, wanamuita Tajiri bosi kabisa, mtu anamiliki saluni yake. Wanamuita Jema Saluni. Studio. Sasa hivi naomba niende nikamlete kabisa mwenyekiti wa kikundi changu, kipenzi changu Maiwi, wanamuita Mrs. Katibu wa Diwani, huwa anamuita Salma Shaweji, akiwa sambamba na bosi tajiri kabisa anamuita Mwamuna, bosi wangu wa miezi iliyopita. Kwa heshima na taazima matajiri, mje kula keki na sisi pia mtuone jamani. DJ twende.
DJ Kamata, Kamata DJ, Mrs. Katibu, si ndio eh? Mrs. Katibu, linda jina la wazifa wa Mr. wako. Mama Muna pia linda wazifa wa kwako tajiri. Mrs. Katibu, linda cheo cha kipenzi cha roho yako. Alafu bosi Mama Muna, na wewe unalinda jina lako kwa MC. DJ sasa twende. DJ, DJ, hao sio watu wa Bongo Flava, wabaruzie hapa, hatuko klabu, wabaruzie taarabu zile zinazoeleweka, twende nao. Utatukosesha mibandiko tafadhali DJ, utatunyima mibandiko hapa tafadhali.
Yaani simuelewi DJ, sio na tumemkosea nini walai.
Wangu naomba nilete, anaitwa Mrs. Mwarabu, alafu niwaambie anaitwa Mrs.
Mrs.
Mwarabu, alafu anakwambia anapenda ugomvi kuliko kula. Ukitaka bifu na yeye jipange kwanza, jua unaweza kujimiliki, mikiki mikiki unaiweza. DJ wangu lete bosi Mrs.
Tajiri.
Mwarabu.
Twende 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 auntie.
Natetemeka mimi.
Arabu. Huwezi naogopa kisukari.
Anaogopa kisukari.
Haya.
Sasa hivi nilikuwa naomba tumlete mapacha wawili wanaopendana, wanamuita Siaba Kabangwa. Akiwa sambamba na mpika keki tamu wanamuita Lufu Jumanne.
Kidogo Lufu anajimudu, anajiweza. Lakini huyo mwingine mtani wangu namjua mie. Inawezekana akanipita kama gari lilojaa Mbagala linaelekea Kisemvule.
MC Utulivu Mwinyi, Mwinyi sijui kisi. MC Utulivu, hebu muonyeshe jeuli, muonyeshe jeuli. Kisi akujua anaishi kwa kukalili, muonyeshe jeuli.
Na kweli nikombe kitu nimo.
DJ, naomba walete mapacha. Oh.
Yaani mimi Wazalamu na wajua watani zangu, akipita hapa kinaonyesha jeuri na mimi namuongezea alionipa. DJ mlete sasa Siaba. Yaani naambia ukome. Haya, twende. Twende, twende.
Nte. Naomba niendelee sasa hivi. Nilikuwa naomba nilete familia ya Jengo tuje kula keki.
Jengo Family naomba twende. Jengo Family naomba twende. DJ mlete, walete Jengo Family hao.
Mama Kailati, Mama Amina na Mama Zu, naomba tuje kula keki.
Naomba twende sasa.
Sasa hivi nilikuwa naomba nipeleke familia ya Mjase, nimlete Tabia sambamba na Mwajuma tuje kula keki.
Tabia Mjase na Mwajuma Mjase naomba twendeni sasa. DJ walete familia ya Mjase.